Nyota na star mkubwa kutokea klabu ya Simba Ahoua ni miongoni mwa watu ambao wamejizolea majina makubwa sana mwanzoni tu mwa msimu ambapo alianza kucheza klabuni hapo. Ahoua ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wamejiwekea historia kubwa na tayari wana majina makubwa na sifa zao zimekuwa ni njema na swafi kabisa kwa mashabiki. Sasa kabla sija kusogezea update zaidi za michezo na kuendelea zaidi na taarifa hii ambayo nimejipanga kukuletea leo, basi tumia sekunde hizi kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kulike video hii. Sasa Ahoua naweza nikasema ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao Simba mwanzoni ilikuwa ikiwatangaza kwa nguvu na jitihada kubwa, lakini mara baada tu ya kuanza kuonyesha umahiri na uwezo wake mkubwa, ndipo ambapo uaminifu wake pamoja na heshima ikazidi kuongezeka kwa mashabiki. Na inavyojulikana mashabiki wakikipenda kitu wanakipenda ile kweli kweli, huaga hawaleti masihara masihara, na ukizingua basi watakuzingua kweli kweli, hasa kwa upande wa Simba. Tunajua jinsi ambavyo mashabiki wa Simba wako strong na wana influence kubwa na hawataki kabisa mchezo mchezo, hasa na timu yao ya Simba Sports Club. Sasa ukiangalia pia kuna hawa mashabiki wageni hawa kutokea nchi za nje huko, wazungu wamekuja na pia kuangalia vile ambavyo Simba inawapa furaha kila siku. Wamesafiri kuja kutazama jinsi ambavyo timu ya Simba inafanya vizuri mno na inaendelea kuonyesha ukubwa wake kila siku katika michuano mbalimbali. Na klabu ya Simba ndiyo kwanza inarejea sasa. Kama tutaipa zaidi muda, tutarajie kuona mazuri mengi yanayofanyika, kama vile ambavyo semaji Ahmed Ally ameweza pia kuzungumza kudai kwamba klabu ya Simba watu walikuwa wakichukulia poa, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa ndio kwanza mambo yameanza kuiva, basi watu warejee tena kwa nguvu, wasikatie tamaa timu ya Simba, kwani hata Ahmed Ally mwenyewe alikuwa akiumizwa na matokeo ambayo Simba ilikuwa ikiyaonyesha siku zilizopita. Lakini yote kwa yote tunasema kwenye maisha kuna nyakati za furaha na nyakati za makasiriko na nyakati za vilio, nyakati za huzuni. Zote hizi zipo katika mipango mizima na mikakati ya kimaisha. Sasa kwa habari zaidi kama hizi wewe kaa nasi hapa hapa kila siku, usichoke kujiunga nasi kwa kuweza kupata habari ambazo ni muhimu kabisa za michezo ambazo sisi bila hiana tutakuletea wewe kila tunapozipata.